Elia ama Elie Mpanzu ni mgeni kama wageni wengine ambao wamekuja kushuhudia mchezo huu wa leo. Wamekuja kuiangalia Simba Sports Club ikienda hatua ya makundi. Lakini niseme tu ni mchezaji ambaye tunahitaji kuwa naye kwa ajili ya msimu huu, hasa kwenye dirisha dogo la usajili. Na niwaambie wana Simba ya kwamba mambo yanakwenda vizuri sana. Mwenyezi Mungu akitia wepesi, tukimalizana na klabu yake basi tutawajulisha wanasimba nini kinaendelea baina ya Simba Sports Club na Elie Mpanzu. Lakini watambue tu ya kwamba tunamhitaji kijana, na mambo yakienda sawa sawa tutawatangazia wanasimba, lakini waanze kuringa kuanzia sasa, kwa sababu deal ni 80% hivi. Pamebaki padogo sana, pamebaki padogo mno, pamebaki padogo sana Elie Mpanzu kutua unyamani.
Na Simba mnamaliza hiyo.
Ni swala la muda tu, ni swala la muda, tutawatambulishia wala msijali, kijana anakuja unyamani. Kwa leo alikuwa Benjamin Mkapa kama wageni wengine, na tunaheshimu mkataba wake, na ndio maana amevaa t-shirt tumesema mapenzi yake, mapenzi yake, mapenzi yake.
Amevaa kama yako. Yaani ni mapenzi tu.
Kwa hiyo yote kwa yote, kuweni na subira, muda ukishakuwa tayari, nadhani ndani ya wiki hii hii tutawaambia nini kimefikiwa baina ya Simba na Elie Mpanzu. Kusema kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumefuzu kwa namna ya kufurahisha kabisa. Swala sio umefuzu kwenda group stage. Swala umefuzu group stage kwa kumfunga nani? Umefuzu group stage kwa aina gani ya ushindi? Umefuzu group stage kwenye mechi yenye hadhi ya namna gani? Kila mmoja ametazama hii leo, mechi ilikuwa superb kabisa. Unaweza kusema ni mechi ya fainali ya kombe la shirikisho imechezwa katika hatua ya kwanza ya michuano hiyo. Wapinzani wetu walikuwa wamejipanga, walikuwa bora kweli kweli, lakini yote kwa yote Simba Sports Club tumeonesha uwezo wetu na tumeonesha ubora wetu na hatimaye tumeingia hatua ya makundi. Ni jambo la kufurahisha, wana Simba wana furaha kuliko binadamu wowote wale katika ulimwengu kutokana na aina ya ushindi ambao tumeupata. Mechi hii ama kufuzu huku kwa mwaka huu ama msimu huu kunafanana kabisa na kufuzu ambako tulifuzu group stage yetu ya kwanza baada ya miaka mingi msimu 2018 2019. Ilikuwa ni hivi hivi, ilikuwa ni mechi dhidi ya Nkana Red Devils, wakatangulia wao bao la kwanza la Walter Bwalya, akapiga heda moja. Wana Simba hawakukata tamaa, wachezaji wa Simba hawakukata tamaa, wakaendelea kupambana. Tukarudisha bao hilo, tukaongeza bao la pili, na dakika za usiku kabisa, dakika za jioni kabisa, Mnyama anaandika bao la tatu, Simba inakwenda group stage. Imejirudia tena baada ya miaka 7, wanatangulia wao goli la Mabululu. Wana Simba hawakati tamaa, wanaendelea kusukuma, tunasawazisha la kwanza, tunaweka la pili, na katika dakika za nyongeza Edwin Charles Balua counter attack kama ile ya 2018-17, HD Hassan Dilunga anaondoka na mali, anakuja anatoa pasi kwa Mamba Lusaka, anafunga, Simba anakwenda group stage. Na safari hii ni hivyo hivyo, tofauti ni kwamba Edwin Charles Balua yeye hakutoa pasi, yeye ameondoka na mali akamchungulia kipa alipo akafunga. Mnyama anakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho kwa furaha kweli kweli. Niseme tu sisi kama Simba tumefurahi pakubwa kwenda hatua ya makundi.
Semaji, baada ya goli la Mabululu, hali ilikuwaje?
Hali ilikuwa tete, ilikuwa tenge, lakini tulikuwa tuna confidence kubwa tukiamini kwamba hii ni Simba Sports Club. Na tulishapanga lazima tufanye ubaya ubwela, kwa hiyo ilikuwa ubwela lazima uende. Baada ya goli la kwanza, of course kuna kunyong'onyea kwa hapa na pale, na hata mashabiki walinyong'onyea lakini kumbuka kwenye hamasa zetu niliwaambia mashabiki wa Simba Hata ikitokea tumetanguliwa, sisi tusikate tamaa, tuendelee kuhanikiza na kushangilia, tuendelee kuwapa moyo wachezaji wetu, kwa sababu sisi tukikata tamaa majukwani na wachezaji wakikata tamaa, mechi imeishia hapo, nyama ameondolewa kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo mashabiki walikuwa wananyong'onyea, lakini wanajipapatua kuendelea kuisaidia Simba yao kupata ushindi, na hatimaye tumepata ushindi. Ni jambo la kufurahi pakubwa hii leo.
Wewe yule Ateba uliyekuwa unamuhadisia ndio huyu au tumngoje kidogo?
Umgoje nini sasa?
Inawezekana bado labda hajafikia pale ulipohadisia hadisia.
Bado nini kaka?
Na goli lake limekataliwa moja.
Umeona kwanza alikuwa anaondoka na hat-trick leo. Kuondoka na hat-trick nzuri tu. Sijui mmeona? Ateba ni mshambuliaji wa kiwango cha hali ya juu sana. Kabla hajafunga, tazama namna ambavyo alikuwa akiwapa tabu mabeki wa timu pinzani. Na hawa jamaa wana ukuta mgumu, wana back three yao, wana back three yao fulani hivi huwa wanacheza wakiwa wanashambulia, wanatanukia pembeni. Kuna yule Mnyarwanda mmoja anajua sana boli yule, nafikiri anatakiwa kuja Simba Sports yule.
Unatamani kumpata, utamchukua, lakini kwa hao jamaa.
Anajua sana mpira.
Jamaa wana hela, utamchukua.
We, kila mtu anataka kuchezea Simba Afrika hii. Kila mchezaji anataka kuchezea Simba Sports Club Afrika hii. Nakwambia hilo. Kwa hiyo ukuta wao ni mgumu, lakini tazama namna ambavyo Ateba alikuwa akifanya kazi kubwa kuwasumbua, na baadaye akapata nafasi akaweka na goli jingine akaweka, lakini mwamuzi akasema ni offside. Kwa yote kwa yote, Ateba tumelamba dume kweli kweli. Ni mshambuliaji wa kiwango cha hali ya juu sana sana. Ebu vuta picha, anasimama pale Ateba, pembeni yake kulia ama kushoto anakaa Elie Mpanzu, pembeni ama kushoto inakaa SGR Joshua Mutale, pembeni ama kushoto anakaa Ladack Chasambi. Baba, kuna hatari sijamtaja Edwin Charles Balua na Kibu Dennis Prosper pamoja na Karabaka.
Kagoma mgeni rasmi.
Hii Simba ina hatari kaka. Tunapoenda group stage ndo mtaielewa hii Simba ni timu ya aina gani. Kagoma amefanya kazi kubwa hii leo, mgeni rasmi. Ameenda kusigina pilipili kichaa kwenye kidonda kibichi cha wahafidhina. Amefanya kazi kubwa kweli kweli hii leo. Baadaye akaumia, mwalimu akaambia kaa upumzike, ikaingia mashine ya Kikongolese pale, akaingia Ngoma, akaingia Okejepha, wakakata umeme, mnyama anakwenda hatua ya makundi. Kazi iliyotukuka ya Yusuf Kagoma. Lakini achana na Kagoma, rudi kwa bwana mdogo Abdulrazak Hamza. Jamani, mtoto yule anajua mpira vibaya mno. Lakini achana hayo yote, tazama Edwin Charles Balua alivyotupeleka hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya sita ndani ya kipindi cha miaka 7. Simba Sports Club ukitoa Al Ahly, Simba ndio timu iliyofuzu hatua ya makundi mara nyingi zaidi mfululizo. Ukitoa kuanzia mwaka 2018 mpaka hivi sasa Simba Sports Club inacheza tu hatua ya makundi. Hii ni mara ya sita. Mara ya sita Edwin Charles anatupeleka hatua ya makundi. Wakati inapigwa ile counter attack, Edwin anaondoka na mali. Amekwenda, akakwenda, amekwenda, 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 amekwenda. Mkichoka kwenye kwenda hapo niambieni. Amekwenda, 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 amechoka.
Tumechoka sasa.
Very nice. Akafika akafinya. Nikamwona kama Edwin anataka yani kama kuna anataka kukosea hivi. Yani kama kuna, nikaanza kulaumu pale jukwani, Edwin anafanya kitu gani? Kwa sababu tayari Kijili alikuwa ameshafungua. Tayari Ateba alikuwa ameshafungua. Watu wote hawa wako wazi. Ateba nani Balua ana mali mguuni, alafu ana beki, ana kipa. Na naanza kulaumu kwa nini asitoe mali tufunge goli la mwisho, tugongelee msumari wa mwisho kwenye jeneza tukazike. Namuona Edwin anaremba pale mwandiko. Nikaanza kulalamika vibaya mno. Kumbe kijana he knows nini ambacho anakifanya. Nikazungumza naye, mbona baada ya mechi kuisha ilikuwaje ukawa anachelewesha? Akasema nilikuwa namsubiri yule kipa aje ili nimchungulie. Kumbe bwana kijana anajua mpira kuliko mimi bwana. Amepiga goli moja la hatari sana, dakika ya 90 plus, Nyama anakwenda hatua ya makundi. Shujaa Edwin Charles Balua hii leo amefanya kazi kubwa sana, ametupeleka Simba hatua ya makundi, ametutoa kimasomaso, ametuvisha nguo, ameturejeshea ulejendari wetu, ametufanya tuendelee kutamba. Sisi ndio wandewa wa hatua za makundi. Afrika ingelia machozi ya damu, Afrika ingelia, yani Waafrika wangelia machozi yangejaa bahari zote zilizopo duniani, kuanzia Hindi, Pasifiki, Mediterranean, Black nini nini, zote zingejaa machozi ya Afrika kama Simba singeenda hatua ya makundi, na hatua ya makundi isingenoga. Nyinyi mnaona mechi yetu namna ambavyo imenoga, mechi yetu namna ambavyo imependeza. Wameingia mashabiki 45,000. Hawa mashabiki walioingia uwanjani hii leo unajaza viwanja vya Amani vitatu.
Amani Zanzibar hii.
Amaan Stadium. Yes. Amaan Stadium wanaingia mashabiki 15,000. Sisi tumejaza mashabiki 45,000.
45,000 mara tatu.
Maana yake mashabiki walioingia leo Benjamin Mkapa, ukiwapeleka Amaan Stadium unajaza Amaan Stadium tatu.
Mara tatu ya Amani.
Sasa unaweza kuona ni kwa namna gani hii mechi ilikuwa na mvuto mkubwa. Hii mechi ilikuwa na thamani kubwa. Hii mechi watu walikuwa wanaisubiria. Mechi imependeza na wana Simba wamedamshi vibaya mno. Mkichoka waandishi sebeni tumalize.
Semaji milioni 15 goli la mama. Mtani aliyecheza pale Amani ana milioni 85.
Umemfunga nani? That's a very important question. Umemfunga nani?
CBE ya Ethiopia.
Umemfunga. Wewe unajua, ushawahi kuisikia before to
Mabingwa wa Ethiopia. Mabingwa.
Ethiopia kuna mpira kaka, watu wana njaa muda wote tu.
Vitalio ya Burundi nayo ilikula 10 ya.
Watu muda wote wana njaa kaka, wanakimbia nchi yao. Kuna boli hapa. Hao tumafunga matajiri kaka. Hawa Al Ahli Tripoli matajiri kaka, wamekuja na ndege yao ya kukodi hapa. Tumempa goli 3. Sio mechi ya kawaida hii kaka, sio mpinzani wa kawaida hii. Milioni 15 tulioipata mama ina thamani kubwa sana, ina thamani nzito mno, kwa sababu ni milioni 15 ya machozi, jasho na damu. Wanaume wamehangaika kuitafuta. Hii ndio Simba Sports Club.
Semaji wewe ungepata CBE ule ungechukua ngapi?
Hata 50. Yani mpaka mashabiki wangefunga na kuhakikishia mama yangu mzazi, hadi mashabiki wangeingia wakafunga.
Mashabiki wanaruhusiwa kwani?
Unamtia pale Bigi wa Chalinze, unamtia Mzalamu wa Simba, unamtia Pasi Milioni, unamtia Dr. Mohamed, unamtia Kisugu, unamweka pale yani Baby Mary, wanafunga magoli, wanafunga na kuhakikishia CB. Mimi ndo napangiwa CB.
Kwa CBE hadi Bemieli anafunga.
Baby Mary anacheza namba 9 pale. Nakwambia unamweka pale GB 64, unamweka Miraji mara moja, sabu yuko mzee Saidi, yuko mzee Masatu. Kocha nikwambie nani sasa hapa?
Mwenyekiti au wewe?
Tunawafunga sisi hao magoli hata 200 nakwambia. Ha? Watu wanajaa muda wote tu.
Pin Kamara.
Bana Spiderman. Ai bana, na maswali mazuri sana. Bana, kuna muda ilikuwa hatari. Ilikuwa ishawekwa kwenye net bana.
Mabululu huyo ilikuwa naweka la pili.
Na Mabululu mchezaji jamani, tuacheni masa.
Kweli eh? Leo umemkubali leo.
Wewe
Bilioni zile walizopewa ni sahihi.
Mabululu mchezaji ndugu zanguni. Mabululu mchezaji. Mabululu mchezaji anajua boli baba yule.
Pin Kamara anatoa kwenye bomba.
Basi Pin Kamara karuka wa kaipangusa out. We bana wewe, Simba tuna watu baba.
Ile waya mkwana ndo kaifanya pin.
Group stage inaanza lini? We are very ready.
Una hamu nayo?
We are very ready.
Unamtamani nani huko?
Kwa kweli sisi kwanza ndio tunatamaniwa. Unajua sisi kwa ubora wetu, labda niwaambie kitu kimoja. Katika kombe la shirikisho msimu huu Simba ndio timu ya tatu kwa ubora barani Afrika. Wa kwanza ni RS Berkane, wa pili ni Zamalek, wa tatu ni Simba Sports Club, wa nne sijui nani, wa chini huko utajijua wenyewe. Kwa hiyo kwenye kupanga makundi Simba Sports Club tunakaa pot A ambayo ina Berkane, ina Zamalek, ina Simba Sports Club na mwingine ataingia hapo. Alafu pot B ndo anakaa na hao wengine. Kwa hiyo sisi hapo tunaangalia tu nani yoyote aje, twende tukamfanye vibaya. Kwa sisi wala hatuna mashaka mashaka hata kidogo.
Maliza jamani. Pin Kamara
Maswali yameisha.
Swali la mwisho semaji.
hujaongea vizuri.
Kibu umemwona semaji?
Marekani Kibu Dennis weka chuma ya kwanza pale, watu wao kaka ni hatari sana. Tukapumzike tukashangilie.
Semaji, swali langu.